Matumaini yangu makubwa ni kwamba nyote ni wazima wa afya popote pale ambako mnapatikana. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na nchi kuweza kutupa fursa wote kama na hii ya kuja kujumuika pamoja kwenye kipindi chako kipendelevu, kipindi cha Bahari ya Mapenzi. Msimamizi na mwandahaji wa kipindi hiki ni mimi Ramsey Ramadhan. Hakikisha kwamba unasalia nami mwanzo mpaka tamati. Ndugu yangu, acha nikupatie siri za wadada warembo. Wadada warembo ni hatari haisee. Wao wanadili sana na pesa. Unakuta wako hivi. Wanapopata kidume ambaye anampenda, anamwambia anampenda, lakini anapokutana na mabinti wenzie anatangaza, hoya shoga, nimepata bonge la bwana, yani yeye nikiomba tu ananipatia. Anamwambia kwani ni wa wapi huyo? Sijui, tumekutana juzi tu, alafu yuko smart kabisa. Hebu subiria nimpigie simu. Mara ghafla nakupigia simu, simu inalia, unapokea, unamwambia halo baby. Anakuregezea sauti ya kutoa nyoka pangoni, eti dia. Sema tu mimi sina sauti ya kuregea hapa studioni. Eti dia, tafadhali nakumisi, unajua natamani nikuone hata mara moja. Alafu unajua nini baby? Unamwitikia eti aha, sema baby. Nasikia njaa, alafu sijui nitakula nini, pesa sina. Tafadhali mpenzi wangu, natamani angalau hata buku 10 tu kwenye akaunti yangu. Nasikia njaa sana hapa. Da, na wewe mwanaume unaposikia hivyo hautamwangusha bwana. Unamwambia chukua 20,000 basi, dola 10 na kutumia, ukatumie pamoja na watoto hapo nyumbani. Anapotuma pesa yanagonga chains, umesikia? Haya ndio gisi yanapotokea. Huyu nakwambia ni hatari aisee, nimeogota. Da, wewe unafikiria unamuonga akumsaidia kama alivyokuomba, yeye anakutia nusu benki sasa. Nakwambia wadada warembo nyinyi, hivi kweli mna mapenzi ya kweli kwanza? Kwa sababu najua wengi walishawahi kukuchumbia wewe. Tangu uzaliwe ni wangapi sasa? Nafikiria wakiwa wachache ni 55. Mimi ni wa 56 tu. Sasa sijui kama nitakuja kuwa na mapya ambayo atakufanya wewe unione mpya. Lakini fahamu kwamba Mungu anakuona na siku zinakwenda. Ewe dada yangu ambaye bado unapanda, tutegemee nini kutoka kwako? Je, utakuja kuwa mrembo ambaye tutamuona baa na urembo wake wote? Aiza utakuja kuwa mfano kwa warembo wenzio? Dada mrembo ambaye unatulia kwenye ndoa, hiyo ni ndoa yako dada yangu. Uliwaacha wote hao ambao sasa unaanza kuongea nao kwa ajili tu ya huyo mume wako. Heshimu ndoa yako. Wale watakufanya ubaki nyumbani, alafu kuna dharau kweli nyumbani. Unapokuwa nyumbani, angalia. Na mtu ambaye asingewahi aiza asingeweza kukuchumbia, anakuchumbia sasa. Tena kwa mapozi, eti unahitaji ngapi? Da, unaelewa hiyo style unahitaji ngapi? Hiyo ni ya wahuni haise. Heshimu ndoa yako, usicheki urembo wako. Muheshimu mume wako ili tu ndoa yenu ipate kudumu. Ndoa kuvunjika ni uzembe wa mwanamke. Mwanaume kwenda nje ni uzembe wa mwanamke. Mwanaume kubadilika ni uzembe wako wewe dada yangu. Mwanaume kukuchukia ni uzembe wako wewe dada yangu. Mwanamume kukuchapa viboko ni uzembe wako wewe dada yangu. Unafikiria mwanaume anaweza kukuoa kwa ajili ya kukupiga? Aiza akupige tu? Hapana. Lakini wewe ndo sababu pekee ya mwanaume kukupiga. Hebu angalia. Kitabu kitakatifu kinakwambia mwanaume hatakiwi kumpiga mke wake. Serikali yetu pia inakwambia si vema mwanaume kumpiga mke wake. Cha ajabu wake zetu wanatuambia nipige kama wewe ni mwanaume. Hatujui tufate nani sasa hapo. Unajua kwa nini nimesema haya?
Mwanaume aweze akampiga mwanamke mwenye busara, lakini wanapiga wanawake wasiokuwa na busara. Mwanaume aweze akaenda nje wakati mke wake ana busara, ni vigumu sana haise. Kwani akienda nje nafikiri enda kutafuta kitu gani? Kile ambacho hauna. Ni kweli hawariziki, lakini hakikisha kwamba unampatia mume wako kazi, aiza boyfriend wako kazi, kumpata ambaye yuko kama wewe. Sio mume wako anaongea na wewe unaongea. Hata kama amekosea, wewe baki kimya, kuna sehemu ya kumtuliza na kumshauria. Hivi unaweza kukumbuka mara yako ya mwisho kumshauria mpenzi wako? Mbona yeye kila siku anakushauria? Wewe je? Je, hajawahi kukosea? Mbona anakosea? Mimi sijui kwa nini haufanyi hivyo. Dada yangu, nakuambia ni hatari sana. Mheshimu huyo ambaye uko naye, huyo ambaye unampenda. Mimi najua huyo ndo mtu pekee ambaye uliwahi kumwambia na kupenda kuliko chochote. Uliwahi kupigwa kwa sababu yake, uliwahi kunyimwa chakula kwa sababu yake. Ulimwahidia kwamba bila yeye kuishi hauna sababu. Ukasema kwamba yeye ndo kila kitu katika maisha yako. Ulimpatia moyo wako, kwa sasa hauna moyo, sijui unapumua na kitu gani. Ulimpatia kila kilichokuwa cha kwako. Cha mshangao, mbona ni yule yule ambao ulimwambiaga mambo yote hayo ndo huyo ambao uko naye leo? Kumetokea kitu gani leo au mheshimu mbona? Au mpendi tena? Kipi kibaya? Mbona sura yake ni ile ile, matendo yake ni yale yale. Mbona sikuoni uko active kama zamani tena dada yangu? Vipi, kunatokea kitu gani? Henyi wadada warembo, tulieni kwenye ndoa zenu. Jitulizeni, angalieni hatua zenu. Mungu anawaona. Hatutaki kuwaona tena huko baa. Tumeshakerwa na hali zenu sisi. Zimetukera kiasi kwamba tunashindwa kuwaambia. Mimi nasikitika kumuona binti ambaye ndoa yenyewe haimfai, lakini kaolewa zake. Wewe mrembo ambaye unaumbika ni hatari aisee. Kwanza kila mtu anakuogopa. Na kwa nini kila mtu anakuogopa? Kwa sababu tu ya hali zako wewe dada yangu. Tuko pamoja. Kwa hayo machache, mpendwa msikilizaji, mimi naona niishie hapa siku ya leo. Sapoti kwako msikilizaji, asante kwa muda wako. Ulikuwa nami Ramsey Ramadhan kwenye kipindi cha Bahari ya Mapenzi.